Birthday King.
Thank you so much.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Okay, hongera sana.
Asante.
King, umejiandaje kwa show yako ya kesho? Kuna maneno mengi mtaani, wengi wana expect vitu tofauti kwa sababu yuko Bien, yuko Sean Paul. Wewe umejipangaje?
Mi kama mwanamuziki of course nitafanya mazoezi, kujipanga, nimejipanga.
Okay.
Lakini sasa nikisema nikwambie nimejipangaje, yaani sijui jinsi gani nitakuelezea, lakini I believe kwamba nitafanya kazi ambayo itawafurahisha watu.
Okay.
Yeah.
Lebo yako Kings Music ni moja ya lebo ambayo sasa hivi imeingia katika mijadala ya kimitandao ya kijamii kwa sababu tumemwona Vanillah Music amefanya kazi na Ibra. Kitu hicho tukirudisha miaka 3 nyuma watu wanadhani kwamba isingewezekana. Lakini pia tuliona kuna video ilisambaa wewe na Rayvanny mlionekana mko studio. Lakini ukiachana na hivyo Abdu Kiba pia ameonekana yuko na Mbosso. Unawezaje kufanya hivi kama kiongozi wa lebo?
Sisi unajua ni wafanya biashara na sometimes mziki wenyewe ndo unaongea. Kwa hiyo unapoona wasanii wamekutana wakafanya kazi, it means kwamba kazi ndio imewafanya wafanye hiyo kazi.
Okay.
Eh? Inaweza ikawa wengine wana urafiki, lakini mimi kubwa zaidi ni kufanya kazi, na wasanii wanapokuwa wamejitafuta wakajipata wakafanya vizuri, muda mwingine unatakiwa kuwaheshimisha na kukubali ku appreciate talent yao, kwa sababu pia wana fan base na nini, kwa hutakiwi kumfanya mtu akajisikia vibaya kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tu anatamani kufanya kazi na wewe.
Okay.
Yes, hilo ndio mimi huwa nazingatiaga sana, lakini la msingi lenye kunivutia sana ni kazi.
Okay. Collaboration yako ya 4 na Marioo, kuna kitu gani special kati yenu nyinyi wawili? Kwa nini mara nyingi sana tunawaona mkifanya kazi pamoja?
Sio mbaya kwa sababu sisi ni siwezi sema ni watu wa karibu sana, hapana, ila ni rahisi sana Marioo kufanya kazi na mimi kwa sababu ya vitu vingi sana.
Okay.
Kwanza heshima alokuwa nayo, lakini vile vile ni mwanamuziki mzuri, ni msanii mzuri sana. Na pia yeah, ni hivyo ni vitu ambavyo vinanivutia, lakini vile vile haishi mbali na nilipo.
Okay.
Yeah, kwa hivyo ndio kitu ambacho kinatokea, lakini vile vile hiyo sio sababu kwa sababu tu niko naye karibu ndo tufanye nyimbo, a. Ila ni msanii mzuri tu. Anafanya vizuri.
Sawa. Leo tumempa maua ya Bongo Flava Juma Nature. Una kipi cha kusema kuhusiana na hili lililotokea leo?
Sikiza nyuzi sita za Sauzi Kakafela. Nature bwana. Nature amekuwa mstari wa mbele sana katika hii game yetu ya Bongo Flava. Kipindi cha nyuma, na wao ndio waliotunyoshea njia, kwa sisi tumeifuata na bado tunaiendeleza. Nature ni legend, true legend kabisa.
Yeah.
Anastahili sifa na kumpatia maua, naona kama yanatakiwa yanukie sana, maana ana deserve vitu vingi. Ameanza kututangaza Tanzania muda mrefu sana, wakati anashirikiana na wa South Africa kipindi kile, akaja akatuletea mziki pia wa South Africa vile vile watu wakaufanya.
Yeah.
Kwa hiyo Nature amefanya vitu vingi katika career yake ya mziki, katika mziki wa Bongo Flava ameutendea haki.
Okay.
Kwa hivyo kumpatia maua Juma Nature anastahili 100%.
Tulianza na Professor J tukaja na Nature. Nani atafuata?
Kwa kweli sijui,
Kwa maoni yako?
kwa maoni yangu, Mheshimiwa Sugu pia anatakiwa apate maua ya Bongo Flava kwa sababu wao ndio kaka zetu. Kuna hao lakini vile vile kuna wakina wako wengi aisee, P-Funk Majani, P-Funk Majani haswa kina Master J, vile vile kina Bizman Enrico, kina Dula Sola, Sogi Dogianta, wengi sana nikisema nitaje, sema unaosema tu anayefuatia mimi ningependa awe P-Funk.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Mwisho kabisa King, kuna mentality watu wanaamini kwamba msanii akiachia album au EP kuna uwezekano wa baadhi ya nyimbo kutokwenda. Wewe umeachia Starter EP imeenda sana. Marioo ameachia The Godson, hatujajua mapokezi yake lakini tunataka kuyaangalia. Una kipi cha kuambia watu ambao wanaamini kwamba ukiachia album au EP kuna nyimbo hazitaondoka?
Inategemea kwa sababu kuna ile mentality ya wasanii ambao wanatengeneza nyimbo na kwambia hii sitaka kuna album tu. Kwa hiyo anaidharau, it means. Umeelewa? Lakini anakuwa na ile target nyimbo ambayo tayari ashajua kabisa hii nikipeleka itaenda. Sisi tulitarget Nahodha na kweli Nahodha ilienda.
Na Hatari, Top Notch, zimeenda Bailando.
Yeah.
Nashukuru. Kwa hivyo ni nyimbo ambazo muda mwingine hautegemei kama ndo nyimbo hii, lakini nyimbo na watu ndio wanachagua.
Okay.
Hiyo sio sababu. Unachotakiwa ni kutengeneza mziki mzuri uweke katika album.
Yeah, okay.
Yes.
Thank you for your time.
Crown Media.
So much.
Crown Media.
Asante.
Hapa ni nyumbani.